Hata huyu naye ameshakufa.
Unataka kuniambia kijana wangu wa pili nampoteza hapa?
Ndio. Lakini chifu, wewe ushangai kwa nini unang'ata tu vijana wako? Hii laana.
Nyamaza! Mjinga mmoja wewe. Tambua unaongea na nani hapa? Mimi ni chifu wa himaya hii. Basi kuongelewa maneno ya kijinga kama hayo. Sasa basi, nahitaji wewe pamoja na kijana wangu tuongozane moja kwa moja mpaka kwenye nyumba, na kisha nyoka unamtoa mara moja. Sawa? Hebu twende.
Nisubiri kidogo.
Lakini chifu, tumbo linaniuma sana chifu.
Acha ujinga.
Chifu, najisikia haja kubwa chifu.
Hebu tuondoke.
Kama unavyojua haja kubwa haina mbabe.
Nyamaza mjinga mmoja wewe.
Bwana chifu, unajua mambo yana
Jikaze mtoto wa kiume.
Inasemekana mwanao Linda amebadilika na kuwa nyoka. Kisha amewagonga walinzi wa chifu wawili na kufa papo hapo.
Safi sana. Naamini mizimu ya Biti Mmeto iko pamoja na mimi.
Una maana gani?
Ina maana umesahau alichonifanyia chifu miaka 10 ya nyuma iliyopita?
nyewe.
Heshima yangu chifu.
Nimeipokea malkia yangu yajaye katika himaya yangu. Vipi hali yako? Nimekuja kwa jambo moja tu, kutaka kufahamu mpaka sasa umefikia wapi kuhusu lile swala ambalo nilikuelekeza la kuhitaji kukuchumbia ili uweze kuwa malkia katika himaya hii, pia utawale kasri yangu.
Hivi chifu, siku ngapi au mara ngapi nakwambia kuhusu hilo neno? Nimekwambia sikutaki. Au wala maana sikutaki?
Hivi unajisaulisha kwamba mimi ndio chifu na mtawala wa himaya hii? Sasa sijafika kubembeleza hapa. Vijana, chukua wewe.
Kaka! Kaka!
Chifu, kwani mbona unapenda kuninyanyasa chifu? Chifu, nimekwambia dada yangu hakutaki chifu, mbona kwa king'anizi? Dada.
Kaka, chifu amenilegea kimwili. Kaka, naumia. Enyi wakubwa, mizimu ya Biti Mmeto na mizimu ya Biti Chamila, tangia ni mzawi mtoto ana mabadiliko mabadiliko. Muda mwingine akilia analia kama sauti ya nyoka. Sielewi nini shida.
Adela, ondoa hofu juu ya hilo. Sisi kama mizimu tumeamua kumtunuku mwanao.
ili aje kuwakomboa. Hivyo basi, endelea kumtunza na kumlea ili aje kuwakomboa. Umeelewa?
Sawa, nimeelewa. Nashukuru. Asante.
Hii inamaanisha nini?
Haina maana yoyote. Ila chifu atakiona cha mtema kuni.
Unajua dada anashindwa kuelewa. Takribani watu wawili wamegongwa na nyoka humu ndani, na sisi huyo nyoka tumuoni.
Kaka, mimi mwenyewe sielewi na nimechoka kabisa.
Hivi dada, ushawahi kumuuliza mtoto anatokea wapi?
Kaka, huwezi kuamini, hata nikamwongelesha anijibu chochote na ongei.
Nilikuambia, lakini kusaidia saidia watu ambao huwafahamu, matatizo yake ndo haya.
Kaka, hebu angalia huko.
Najua au tufahamu, ila nimekuja kwenye nyumba yako kwa sababu ya kazi moja tu.
Kazi gani?
Fanya kazi yako mganga.